Bana mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John na leo hii tupo kwenye kijiwe cha magazeti. Taarifa nyingi za michezo na burudani zimepata kuandikwa kwenye magazeti ya michezo, lakini gazeti la Mwanaspoti lipo na taarifa kubwa inasema Simba ya pora kiungo kweupe, lakini pia iko taarifa jeuri ya fedha ndani ya klabu ya Yanga. Habari picha bwana, yuko engineer pamoja naye Gamondi kocha wa klabu hiyo ya Yanga, lakini pia kibabe sana ni andiko hilo la Edo Kumwembe kunako gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia taarifa nyingine ya kimataifa ambayo imepewa uzito kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema Bruno atakiwa Bayern. Taarifa hii kwa undani inapatikana kwenye ukurasa wa 18 kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini lipo gazeti pia la timu ya wananchi. Gazeti la timu ya wananchi limepambwa na taarifa kubwa inayosema Yanga inambeba Chama kiulaini, mkataba wake Simba wamalizika, awazimia simu atimkia kwao Zambia. Hiyo ndo taarifa kubwa. Habari picha yupo Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Lakini pia iko taarifa inayosema Yanga imeacha bonge la rekodi Zanzibar, Pacome Diarra waacha gumzo kila kona. Miongoni mwa taarifa ambazo zimepewa kipaumbele na habari picha yupo Stephane Aziz Ki akiwa amebeba kombe la CRDB Bank. Lakini pia kuna taarifa inasema mastaa wa Yanga wapewa maua yao Zanzibar. Habari hii pia kwa undani inapatikana kunako kurasa wa pili. Vifaa Yanga vyaanza kutua, Engineer Hersi mapema tu apanga kikosi kazi. Habari picha yuko Boka Kinzumbi pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Ndio habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti mawili ya michezo ambayo tumekutana nayo hapa. Kabla hatujapata kusikia maoni ya mashabiki, tupate pia maoni ya mchambuzi wa mpira wa miguu ndugu yangu hapa Yusuf Katalambulo. Uko vyema?
Nipo poa.
Mambo yanakwenda vizuri bana.
Ah, safi.
Magazeti mengi yanahusisha taarifa za usajili.
Yes.
Kabla hatujazungumza naye mashabiki hatujazungumza nao lolote, labda wewe kwenye hizi sajili ambazo zinahusishwa na vitu kama hivyo, maoni yako mawili matatu, alafu kisha tutazungumza pia na wadau ambao tuko nao kwenye meza hii ya magazeti.
Yes. Ah, taarifa ipi tuanze nayo?
Taarifa kubwa ya jeuli ya fedha, Yanga inaonekana kama vile imetia mzigo mwaka huu na ndio maana mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao.
Ya, taarifa hii pengine labda mtu unaweza ukaipokea tofauti.
Ndio.
Taarifa hii imelenga katika maeneo mawili. Lengo la kwanza ni kiasi cha pesa ambacho Yanga wamekipata.
Okay.
Kwa sababu Young Africans wamefika hatua ya robo finali katika michuano ya CAF Champions League, wamechukua bilioni 2.3.
Ndio.
Lakini kwa wakati huo pia wamechukua kombe la NBC Premier League, wamechukua milioni 600. Unaweza ukaadi katika ile bilioni ngapi. Lakini pia wamechukua kombe la CRDB Federation Cup, wamechukua zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo jeuri ya pesa ni kwamba Young Africans kwa msimu huu wameingiza pesa nyingi sana kuliko timu yoyote ambayo inashiriki katika ligi ya NBC Premier League.
Ndio.
Lakini mbali na wao Young Africans kuingiza pesa hizo, lakini pia GSM naye kuna baadhi ya pesa ambazo ameziongeza ili kuweza kwenda kufanya usajili mkubwa katika msimu unaofuata. Kwa hiyo Young Africans kwa msimu huu hesabu zao zimebalance vizuri na wameingiza kiasi kikubwa sana cha pesa.
Okay. Bana, kuna taarifa pia hapa za kimataifa ndizo ambazo tutakwenda pia kuzitazama kabla sijazungumza na wadau wa soka pamoja na mashabiki ambao tuko nao wa maeneo haya. Utakwenda pia kusikia kutoka kwake Yusuf Katalambula taarifa hizi za kimataifa, yeye pia ana mtazamo gani? Kuna taarifa pia Manchester United yamtaka Kudus kwa mpigo.
Yes. Manchester United anamtaka Cunha pamoja na Kudus kwa mkopo, kwa maana huyu Matheus Cunha ni mchezaji ambaye alisajiliwa Manchester City na hakutumika sana. Kwa hiyo unaona kabisa wanamhitaji mchezaji huyu ambaye kwa sasa yupo Wolverhampton, aliwahi kupita Man City miaka ya nyuma huko.
Ndio.
Lakini Mohamed Kudus huyu ni mchezaji ambaye amefanya vizuri sana na klabu ya West Ham United na unaona Manchester United wanamhitaji. Lakini hii itategemea na wao Manchester United kutokana na wachezaji ambao wataondoka. Zipo taarifa nyingi, Bruno Fernandes anahusishwa kuondoka katika klabu ya Manchester United, Marcus Rashford pia watu wanamhitaji na baadhi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo itategemea naye mwenyewe Mohamed Kudus kama atakuwa tayari kujiunga na Manchester United. Kwa hiyo bado ni taarifa ambazo zipo na tunasubiria kuona nini ambacho kitatokea, kwa sababu zimebaki siku kama 10 mpaka 11 kufunguliwa kwa dirisha la usajili. Lakini kama atatua Manchester United atakuwa na msaada mkubwa na pengine anaweza akawavusha pale ambapo wapo hivi sasa.
Ndio. Sawa, mashabiki wa Arsenal, kuna taarifa pia kwenye upande wa kimataifa inasema Arteta aambiwa tuleteni Osimhen. Mashabiki wa Arsenal vipi kuhusiana na mwamba huyo Osimhen, anawafaa? Wewe ni shabiki wa Arsenal eh?
Arsenal.
Ndio.
Mwamba yuko vizuri.
Ataongeza nini kwenye timu yenu kama atatua?
Anatua hapo hivyo mambo yatakaa vizuri.
Sawa. Bana, ni mashabiki pia wa Arsenal hao wakijaribu pia kutazama taarifa yao juu ya Arteta ambiwa tuleteeni Osimhen. Hiyo ni taarifa pia Yusuf Katalambula ipo kwenye gazeti hili la Mwanasport. Kwa upande wako, huyu mwamba atawafaa Arsenal kwa ukitazama pia muundo wa timu yao, lakini pia kile ambacho wanakitaka kwenye msimu ujao baada ya kukosa ubingwa kidogo tu msimu huu.
Zipo taarifa kwamba Arsenal the Gunners wanamhitaji Benjamin Sesko pamoja na Victor Osimhen. Kwangu mimi hapa Victor Osimhen pamoja na Benjamin Sesko, Benjamin Sesko ni bora sana kuliko Victor Osimhen kutokana na staili ya klabu ya Arsenal ambavyo anacheza. Victor Osimhen angekuwa bora sana kama angecheza timu kama Chelsea, timu kama Manchester United, kwa sababu wao wanacheza mpira wa kasi, lakini klabu ya Arsenal wao wanacheza staili ambayo Benjamin Sesko anaweza akacheza kutoka RB Leipzig. Arsenal unaangalia hata jinsi ambavyo wanatengeneza magoli, sio watu ambao inapigwa wanaenda, pana, bali wanapiga total football, wanaenda wanagongeana, wanapigwa tic tac, wanaenda kushinda. Kwa hiyo Victor Osimhen ni mchezaji mzuri sana, lakini pengine unaweza ukamwona kama akaenda Arsenal, itategemea na atabadilika vipi. Kama atashindwa kubadilika, unaweza ukaja kumuona mchezaji wa kawaida. Sajili hii iliwahi kutokea miaka ya nyuma huko, wakati Fernando Torres anatoka klabu ya Liverpool anaenda Chelsea. Wakati anaenda Chelsea msimu wa kwanza tu alifunga magoli 3 tu. Haimaanishi kwamba Fernando Torres hakuwa bora, bali alienda timu ambayo inacheza mpira tofauti na wao. Kwa hiyo Arsenal, kama kwangu mimi, maoni yangu, upatikanaji wa Benjamin Sesko na Victor Osimhen kama wote kwa pamoja anapatikana, basi Benjamin Sesko atakuwa bora sana kuliko Victor Osimhen.
Bwana bro, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Tuko poa.
Washabiki wa timu gani bwana?
Yanga.
Yanga. Bwana, tumeona taarifa hapa inasema kwamba Simba yapora kiungo kweupe, na hii taarifa inasema kwamba labda kiungo wenu mnamtaka ndio anatua pale mitaa ya Msimbazi. Imekaaje hii mzee wangu, uogopi?
Kuogopa tuogopi, sababu mimi kama nikiwa shabiki wa Yanga na naamini uongozi wa Yanga kwa misimu iliyopita imefanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni tetesi tu.
Ndio.
Yanga inajua anachokifanya kwa sasa. Tunaamini kwenye hilo.
Ndio.
Hawezi wakatusumbua. Chafa ya mpishi haiwezi kuzima moto.
Ndio. Sawa. Bwana, chafu ya mpishi haiwezi kuzima moto ni maneno ya shabiki wa Yanga. Shabiki wa Simba yuko wapi ili tujibu mapigo? Mapigo ona. Vipi mnyama? Uko vizuri?
Fresh inakuwaje? Bomba kabisa.
Bwana, nasikia mnawapora watani wenu kiungo. Tena mchana kweupe.
Inawezekana. Inawezekana walishaporwa.
Ndio.
Walishawahi kuporwa na inawezekana.
Ndio. Na mnawapora tena.
Inawezekana. Kwani hujui kama walishawahi kuporwa?
Ndio. Si mlimpora yule nani wa airport?
Ndio.
Namba 6.
Ya.
Lakini amedeliver yule namba 6, ameonyesha.
Ameonyesha ndio.
Kweli?
Yuko vizuri, kwani unamuonaje wewe?
Mi naona kama unavyomuona.
Yuko vizuri.
Bana, ndio.
Anakichafua.
Amuogope watani, lakini mwaka huu wamefanya vizuri sana, mwaka uliopita wamefanya vizuri sana.
Wakati umeisha.
Wakati wao umekwisha.
Umeisha.
Bana, huku naguswa watu wanataka kujibu mapigo, nasema?
Mimi niongee kitu kimoja tu. Niongee kitu kimoja. Sasa hivi Yanga haipo kwenye mipango ya kugombania wachezaji. Yanga sasa hivi wamejibrandi wenyewe, hawana ile sijui tunachukua fulani hawana mambo hayo sasa hivi.
Ndio.
Wanakamata mmoja mmoja, wanajua watafanyia kazi.
Ndio.
Kutupola hiyo na nini na nini, Yanga hapo washatoka huko sasa hivi. Yanga washatoka huko. Hilo tu.
Ndio.
Kwa kifupi tu Yanga washatoka huko sasa hivi, mambo kugombania wachezaji sijui na nini, hawana hilo.
Sawa. Bana, nakwambia Yanga wameshatoka huko, wao wako vizuri kweli kweli. Kwa hiyo taarifa ambayo imepewa kipaumbele kwenye gazeti la Mwanaspoti ya kwamba Simba yaipora kiungo kweupe Yanga, ama nane anaporwa hatujui, lakini watani wenyewe wanasema wao ndio wanaporana, lakini si timu nyingine wala si timu ndogo. Bado niko na mashabiki wengi hapa, nataka pia kusikia maoni yao kwenye taarifa kadha wa kadha ambayo zimepata kuandikwa. Bana, jeuri ya fedha, mambo vipi? Uko vyema? Uko vyema? Mambo vipi mzee wangu?
Mimi siko vyema.
Uko vyema na wewe? Uko vyema?
Uko poa.
Uko poa. Wewe shabiki wa timu gani mzee wangu?
Yanga.
Yanga. Bana, Yanga inaonekana na jeuri ya fedha.
Yanga ina jeuri ya fedha kutokana na kitu inachokifanya.
Ndio. Lakini ukitazama hapa kuna taarifa ya kuporwa mchezaji hasa kiungo, na hii ngoma kama vile inawahusu nyinyi, hamuogopi wana Yanga?
Si hatuogopi chochote. Engineer ni zaidi ya kiungo. Yaani ataenda huko atatafuta kiungo mwingine zaidi ya huyu ambaye umepora. Na light kama angemhitaji huyo kiungo asingemwacha.
Ndio.
Yeah.
Lakini kuna taarifa pia inasemekana kuna kiungo wa ndani mnamtaka labda, alafu watani kama vile wao wanamchukua.
Kiungo wa ndani hapana, si viungo tunao wa kutosha.
Ndio.
Bwana, shukrani sana. Ndio, ni taarifa hizo za kimataifa pia tunatamatisha hivyo, na umepata kusikia maoni ya wadau mbalimbali pamoja na mchambuzi wa soka Bwana Yusuf Katalambula. Kwa uzuri kweli kweli umepata kuona wachezaji ambao wanahusishwa kwenye hizo timu na uchambuzi yakinifu juu yao. Je, ikitokea wakitua mambo yatakuwaje? Mimi naitwa Nicholas John. Hakika endelea kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na ukinzani wowote. Kwa heri.